Tukio la kusikitisha ambalo limetokea Mtoni Kijichi, kisa cha baba mzazi kumpiga, kumchapa mtoto mpaka kumuua. Yaani alikuwa anamtandika huyu mtoto, anampa kipigo mpaka anazimia, unaambiwa anamwagia maji, anampiga tena mpaka siku ambayo mtoto huyu alikuja kupoteza maisha. Na huyu baba anasikia akawa anajaribu kukimbia. Jana producer wetu pamoja na timu yetu ya hapa Crown Media walifika pale kwa ajili ya kwenda kupata ukweli wa tukio hili, na waandishi wa habari wakawa wanafukuzwa, wakawa hawataki waandishi wafike pale. Kwa hiyo kukawa na maneno mengi ambayo yanazungumzwa pale, lakini mjumbe tulipata nafasi ya kumpata na kufika naye mpaka eneo la tukio. Jirani wa karibu kazungumza, lakini unaambiwa maiti iligombewa kabla ya kwenda kuzikwa, kwa sababu upande wa baba walikuwa wanataka kuzika wao, upande wa mama wanasema mmetuulia mtoto wetu, sisi ndo tuna haki ya kwenda kuzika. Upande wa baba wanasema huyu mama alibadilisha dini akawa Muislamu, kwa hiyo mtoto atakuja kuzikwa Kiislamu. Kwa hiyo yani ilikuwa ni tafrani, utakuja kusikiliza hapa, lakini nikwambie tu kupitia Mtabe app unaweza kuendelea kupakua application ya Mtabe na kuweza kusoma mtandaoni popote pale ulipo. Ingia Play Store ama App Store, alafu tafuta Mtabe app ipakue, ama piga simu namba 0674 33 50 83, 0674 33 50 83.
0674 33 50 83. 0674 33 50 83.
Lakini tunao Leon Bet, Simba la mikeka. Tukisema Leon Bet ni Simba la mikeka, tunamaanisha ni Simba la mikeka kweli kweli.
Naam.
Ndio maana Leon Bet wanakuambia hakuna Januari.
Kabisa.
Wewe kupitia michezo ambayo wanayo au odds za kibabe ambazo unazipata kwenye Simba la mikeka Leon Bet, unawezaje kusema Januari ni ngumu?
Uwezi.
Kupitia kasino wana michezo zaidi ya 10,000. Hata kama wewe ni mgeni huko huwezi kukosa chochote. Kizuri ambacho kinanifurahisha kuhusiana na Leon Bet, mimi nilikuwa situmii sana ya mambo, si mtumiaji, nilikuwa nasikia tu.
Ndio.
Lakini walianza kunihamasisha kwa ile ofa ambayo ukipakua leonbet.co.tz unapata ofa ya shilingi 2000 hapo hapo, ambayo inakuwezesha kutandika mkeka wako wa kwanza, alafu ule mkeka ukao unalindwa 100%.
Hiyo hiyo.
Maanake mkeka ukichanika unarudishiwa pesa yako, inakuwa salama.
Wewe uogopi?
Kiukweli kabisa hiyo ilinishawishi sana. Jamani, Leon Bet ni mwendo wa vibunda tu daily.
Kabisa.
Yaani unafurahia odds za kibabe, lakini Januari inahakikishwa kwamba akaunti yako haikauki kwa sababu kuna bonus za kutosha. Kuanzia cashback kwenye kasino, free bets kama kianzio cha kusuka mikeka yako ya ushindi, lakini pia kama nilivyokuambia, mkeka wako wa kwanza ukipoteza unarudishiwa dau lako lote. Na ukiingia kwenye slots za kasino ndo usiseme, mapochopocho kama yote. Hatari. Sasa wiki hii kuna game kibao kwenye ligi mbalimbali na Leon Bet ndo mahala pako sahihi kabisa kwa kusuka mikeka yako ya ushindi. Ukiburudika na malipo bila longolongo, huduma masaa 24, lakini kubwa zaidi ukijisajili 2000 papo hapo. Hapo hapo ulipokaa jirani wakati unaisikiliza.
Na sifikiri kama kuna beti nyingine zinatoa hiyo ofa.
Hakuna tena, sema kwa herufi kubwa kwa kuvimba. Ni Leon Bet tu, ndio maana wakaitwa Simba la mikeka.
Hey.
Kwa hiyo jirani yetu hapo hapo ulipokaa hapo, hebu ingia, andika leonbet.co.tz kwenye simu yako, simu janja, alafu weka promo code ya 1818. Hii promo code itakuwezesha wewe kupata shilingi 2000. Promo code ni 1818, lakini unaingia leonbet.co.tz basi utapata 2000 papo hapo na utaanza kutandika mkeka wako. Ipo sababu wajanja wote tuko huku kwenye Leon Bet.
Tunakosaje kwa mfano?
Hatukosi. Umi Suleiman producer wetu yuko hapa na yuko hapa kwa sababu maalum. Umekaa mbali, kaa mbali ile mbaya, bora hata ungekaa hapa. Yuko hapa kwa ajili ya kutusimulia kile ambacho alikwenda kukifata ama tukio ambalo lilimpeleka Mtoni Kijichi pale la kusikitisha kabisa la baba mzazi kumuua mtoto wake kwa kipigo. Atatusimulia kwa kifupi, alafu tutakwenda kutazama na kusikiliza kile ambacho alikipata hapo. Karibu Umi.
Asante. Mambo wazima,
Mambo poa.
Wazima
Mungu ni mwema.
za kupendeza.
afya.
Kawaida yetu na uzuri unachangia.
Pole na majukumu, ndo shida sasa hiyo. Ukishasifiwa tena kidogo unaanza heka heka.
Ndio.
Bwana, jana mimi nilipata taarifa Kuhusiana na tukio la yule baba kumpiga mtoto wake mpaka mtoto akapoteza maisha. Kwa hiyo nikasema hapana, unajua unaweza kusikia kitu kama hujafika inakuwa ni ngumu kuweza kuelewa uhalisia wa lile tukio zima. Kwa hiyo tukafunga safari hapa mpaka Mtoni Kijichi. Tumefika Mtoni Kijichi, ni sehemu ambayo kidogo ni ndani ndani, huwezi kusema utaelekezwa mtaa fulani mtaa fulani utafika.
Ufike.
Lakini kwa bahati nzuri tulifikia kwa mjumbe. Kwa hiyo tukapiga simu kwa mjumbe, mjumbe, sisi ni wageni wako, tumetoka Crown Media, kwa hiyo tunahitaji kuzungumza na wewe kwa sababu kuna tukio 1 2 3 4. Akasema sawa, mimi nakuja. Baada ya dakika chache mjumbe alifika. Kwa hiyo tukaanza kuzungumza na mjumbe kuhusiana na tukio zima kwamba ilikuwaje, yani yeye alipataje taarifa mpaka mambo yakawa mengi, alichukua hatua gani. Kwa hiyo mjumbe anaelezea, maana kuna vitu vingi. Unajua tulifukuzwa eh? Yes.
Walikuwa hawataki waandishi.
Tulifukuzwa na wenyewe wakawa wanajisifia kabisa kwamba tushafukuza waandishi, sio nyinyi tu. Lakini kwa bahati nzuri tulifanya tulichoweza kukifanya na kila kitu kiko hapa, mtakisikia. Na kwa ambao wanaangalia pia kupitia YouTube channel yetu pia wataweza kuona.
Kwa hiyo tuanze kwa kumsikiliza Sawa.
Tuanze kumsikiliza mjumbe,
Tukio bwana lilitokea majuzi kwenye kipindi cha saa 10 11. Mama yake mzazi wa huyo baba aliyoua alinifika hapa na alikuja. Baada ya kufika kanikuta, bahati nzuri alinikuta nirudi nyumbani mara moja. Akaniambia, bwana, nyumbani kwetu kuna shida kidogo. Kuna shida. Shida gani? Akasema mwanangu anampiga mwanawe, lakini sio kumpiga na wala sio kupiga tena. Imekuwa ni hatari. Mimi kwa kawaida yangu nikiletewa taarifa wa mwepesi wa kunyanyuka muda ule ule na kulifuatilia lile jambo.
Kunyanyuka.
Kaambia twenzetu. Tukachukuzana moja kwa moja mimi na yule mama mpaka kwenye tukio. Tulipofika mama akagonga, akafungua gate, tukaingia mpaka ndani. Fika ndani, mimi baada ya kufika tu nikaanza kusikia kipigo kinapigwa. Baada ya dakika moja au mbili anaitwa Rajabu. Rajabu, Rajabu, jina lake nani? Rajabu, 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 Rajabu. Hakuitika kwa muda mwepesi. Ni akachukua muda kidogo kuitika. Yaani kwa mfano kama mtu mwenye kugoma goma hivi. Nikamwambia Rajabu, unajua kitendo unachokifanya sio kizuri. Wewe unapiga binadamu kama ng'ombe kweli? Haipendezi. Akatoka akafungua mlango, akatoka. Alivyotoka tayari nikamwambia Rajabu, unajua wewe kitendo ulichokifanya unapiga binadamu kama ng'ombe sio vizuri, tena bado ni mtoto. Kwani tatizo nini? Mimi amenichanganya huyu mtoto kwa sababu ya vitendo anavyofanya. Vitendo gani? Wanamlawiti. Hata kama hilo jambo si linaongeleka, au hata kama mtoto kumkanya, wewe umempiga mtoto kidogo umemkanya, basi kama umeshindwa kunini, kuna vyombo vingi ambavyo vinaweza vikamrekebisha akaacha ile jambo. Haya baba, mimi nimesikia. Kaambia mimi nimekuja kukupa taarifa hizo, achana nazo hizo habari kuanzia sasa. Hapana, wewe mzee, nenda tukapumzike, haina shida. Haya, natoka pale kama dakika 10 au 20, mama anarudi tena. Kurudi, baada ya kurudi ananiambia bwana, yule bwana bado anaendelea kupiga. Nikaona hii sasa ishakuwa shida. Hapa la msingi ngojea nichukue taratibu zingine. La msingi nilichokifanya nikaenda kwa mjumbe mwenzangu anaitwa Mohamed Liei. Nikaenda kwa mjumbe mwenzangu nikamhadisia hali halisi, nikamwambia bwana, hata hivyo tufanye haraka twende kwenye tukio, sababu ile tukio yenyewe ishakuwa la hatari zaidi. Kwa bahati nzuri yule bwana naye vile vile hakuchelewa, akanyanyuka, tukatafuta na kijana mmoja wa sungusungu. Yaani jumla tulikuwa tukapata vijana wa sungusungu kama wawili. Unajua tena mchana kila mtu anatoka na shughuli zake, huwezi kuwapata wote. Tumepata vijana wawili wa sungusungu, tukaondoka nao mpaka katika tukio. Tukapiga hodi pale, wakatoka. Yule bwana akatoka. Kaambia sisi hatukubali mpaka tuhakikishe kwamba umetoka na mtoto. Tumuone kwanza hali zake ziko vipi. Na kweli alitoka mtoto, akasema kweli hali ilikuwa sio nzuri. Kaambia haya, umeona kitu kitendo ulichokifanya mtoto mpaka hali imekuwa sio nzuri. Kwa sababu gani? Na nilikuja mara ya kwanza wakaniambia mimi sipigi. Letea. Sasa hili swala wewe litakutia kwenye matata. Kweli ni mtoto wa kwako, lakini mtoto ni wa serikali, wewe wa kwako wewe, hata mimi wa kwangu na mtu mwingine pia. Sawa? Kwa hiyo bwana, bahati nzuri na mama yake alikuwepo pale, akasema oh, ile bibi.
Bibi.
Ile bibi akasema huyu haelewi. Na nia yake sielewi, si kuua, si kufanyaje. Sasa usinitie na hatia, na maana hili swala unaweza katutia hatia. Basi ikabidi jioni sasa hiyo Fika jioni nikamwambia mimi mama kwanza nikamwambia sasa hapa la msingi tufanye kitu kimoja. Kama una hela tuchukue kibajaji. Tumchukue huyu mtoto au huyu baba tuondoke naye Maturubai.
Hospitali. Kituo cha polisi.
Maturubai. Umeona? Akasema mimi nauli sina. Akamwambia mimi ningekuwa na nauli ningejitolea mimi mwenyewe, haina shida. Ningetoa hela yangu, hata hela yangu ya kula, tukaenda kumsuluhisha huyu mtoto tukamuokoa maisha yake. Basi nikamwambia au sasa lingine tufanye kitu kimoja. Twende hata kwa mguu, mimi niko tayari tukwenda mguu hapa kuna Maturubai sio mbaya. Twende kwa sasa mimi naumwa si mzima. Basi sasa hapo tena kaona nguvu hata mimi sasa zimeniishia. Nikamwambia basi mimi nikamwambia sasa mimi naenda kupumzika, maana tangu asubuhi sijapumzika. Nikapumzika tukalala. Asubuhi akanipigia simu ya mama, bwana ule mtiti bado unaendelea. Uje mjumbe. Nikatoka mimi nikaenda kule. Nikamwambia hapa sasa hivi mpaka niende chumbani kwake kwa huyo. Niende chumbani kwake kwa huyo alopigwa.
Mtoto.
Yule bwana yumo ndani hakutoka, sijui kama alikuwa anamvalisha nguo hata si aina nataka nimvalishe nguo nimpeleke hospitali. Haya amvalishe, sisi tunakusubiria. Lakini mimi nataka niingie ndani. Kweli akakaa kama dakika 10 au 20. Akafungua, pita mjumbe. Nikaingia ndani, ile hali tu ya kuingia hapa ndani kumuona kana mtu ameshakufa. Nikamwambia yule mama, yule bibi, nikamwambia huyu mtu ameshakufa huyu. Ameshakufa huyu mtu. Asi yule bwana yule, amekufa, anashtuka, amekufa. Amekufa, nilitaka nimpeleke hospitali, umpeleke hospitali mtu amekufa unampeleka nini? Basi yule bwana anavua viatu anataka kukimbia. Nikamwambia wale vijana, huyu mdhibitini asitoke. Akitoka huyu basi kila kitu kitaharibika. Na kweli alishafungua mlango wa geti wa nje kabisa wewe. Amefungua anataka kutoka ule kijana mmoja akamdaka shati nyuma. Hakutoka, akapigwa kamba, pamoja tukapiga simu kupitia Kilwa Road. Haikuchukua muda amekuja kweli. Kuja maaskari wakatukuta pale bwana, wakamhoji kidogo, mimi wakanihoji kidogo, mama yule akamhoji vivyo kidogo. Basi hizo ndo habari ambazo nilizokuwa nimepitia hapa katika mtaa wangu.
Ehe.
Mtaa wa Butiama. Lakini nikamwambia mjumbe, kwa sababu tumefika kwako, mimi natamani sana niende eneo la tukio. Na mjumbe bila shaka akasema twende. Kwa bahati nzuri sana mama wa yule baba ambaye alimpiga mtoto wake mpaka akapoteza maisha hatukupewa ushirikiano wa kuweza kuzungumza naye. Lakini kulikuwa na mdogo wake ambaye alikuwa aliitwa kwa jina la Shabani, ambaye yeye anaishi Kenya huko. Sasa yeye alipotoka tena hapo ndo utakuja utasikia mambo yalikuwa ni mengi kidogo. Aha, tumsikilize.
Tumsikilize.
Naomba tuachie tu hapo dadangu. Kama ni habari ya kufurahisha tungekwambia njoo tutengenezee habari yako vizuri, lakini kwa sasa hii no. Mzee, mimi nakuomba na heshima yako, wewe ni kama umri wa baba wangu, tafadhali tu usiongelee jambo mzee.
Sawa.
Watu wanaumia mzee, watu wanaumia kwa mikoani, watu wanaumia. Watu waje hapa tushawafukuza watu zaidi ya mara ngapi leo jana, kwa sababu watu waumia mzee, familia yaumia. Hichi kidonda ni kizito, hatukupoa. Sasa tupendi kuongelea hili jambo mzee. Si sawa?
Nimesikia au tumesikia kwa ujumla?
Asante mzee wangu, barikiwe sana.
Tumesikia. Asante.
Naona hakuwapa ushirikiano.
Yaani alitoka alikuwa anatetemeka. Imagine tusingepitia kwa mjumbe, yawezekana pia angekuwa ni mengine kwa upande wetu. Lakini nikasema no, kwa sababu mjumbe ni serikali. Sasa wacha tuende kwanza, chochote kitakachotokea hapo basi ina maana serikali inakuwa inajua nini ambacho kinaendelea. Kama ambavyo umesikia mwenyewe anakwambia alizuia waandishi wa habari wengi, sio sisi tu peke yetu. Kwa sababu ni mrefu kwanza, ni mnene, unajua yule mwanaume ambaye ni giant. Kwa hiyo nikasema he, ndugu yangu hapa tukishikwa ujue biashara imeishia hapa. Na sehemu ambayo ipo hiyo nyumba ni iko ndani ndani. Yaani ni sehemu ambayo huwezi kupita na gari.
Okay.
Ina maana ndio wenyewe wanajua, kwa sababu unapita kichochoro hichi, unapita kichochoro hichi ndio unaingia. Lakini mbali na hapo tuweza kuzungumza na jirani ambaye anafahamiana nao hawa watu vizuri kabisa. Na haye naye alikuwa na ya kwake ya kusema, kwa sababu yule mtoto alikuwa haishi na yule baba. Alikuwa anakaa Morogoro, alikuwa analelewa huko, alikuwa anasoma huko. Huko alikuja kama likizo. Kwa hiyo sasa kwenye ile kujisaidia, wenyewe wanasema kwa sababu mtoto alikuwa ni mnene kupita kiasi, yawezekana kwenye kujisaidia akawa akijisafisha, hajisafishi vizuri, yawezekana kulikuwa kinakutwa pia kinyesi kwenye nguo yake ya ndani.
He? Kwa hiyo kumbe hizo nguo.
Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa pia ni sababu. Sasa jirani naye ameelezea kwa uzuri.
Kwao kumbe huyo mtoto ni wa kiume.
Ya wa kiume.
Hizi tuhuma za kwamba huyu mtoto analawitiwa hazikuwa zina uthibitisho.
Thibitisho, yes.
Zilikuwa ni hisia tu kwamba labda
Rumors tu tunasikia hivi, na vile akijisaidia wanakuta kile kinyesi kwenye nguo yake ya ndani, kwa hiyo yawezekana akawa ameanza labda hiyo michezo. Kwa hiyo ndo kwenye kuulizwa sasa, sema unafanyiwa na nani?
Michezo,
Kwa hiyo ndo mtoto yuko kimya.
lakini mtoto hakukubali kwamba anafanyiwa ama ameanza kufanya nini. Kwa hiyo sasa ile kumlazimisha sema sema ndo anapewa na kipigo.
Kipigo, anamevuliwa nguo, akawa anamwagiwa maji pale, yani mtu anapigwa kwa kumwagiwa maji. Yani unapigwa fimbo ikiisha, na houseboy naye alikuwa anahusika kwenda kuchuma hiyo fimbo. Huyu dada amezungumza vizuri sana.
Anatumwa.
Huyu mtu wa mwisho tumsikilize.
Sawa, huyu hapa ni jirani na tunakwenda kukamilisha kuisikiliza hii, alafu tutarudi hapa Umi atamalizia, alafu tutakwenda kusikiliza Chandimu Juma Ayo atakuwa yuko hapa.
Unanielewa? Na alafu waandishi jana wangekuja hapo kwenye ngazi, kulikuwa na ndoo nyeupe ambayo baba ndo alikuwa kila akipiga yule mtoto anabindilika, anamwagiwa maji. Ngazi ni ndefu na ngazi ni ndefu, yani mtoto anabindilika, akirudi juu, rudi juu, anabindilika, anapigwa, anamwagiwa maji. Amempasua fuvu, yani madaktari wameangalia mtoto yule akapasuliwa fuvu. Kwa hiyo wale wanachoficha nia yao ni nini? Ndugu huyu na siku aliyoua yule alikuwa anataka kukimbilia Zambia, ana passport yake. Yule anamwambia Rajabu, mwache mtoto usimpige, subiri kesho kukikucha mpeleke hospitali, nenda kampime ili uthibitishe. Kakataa, yani hakubali. Jitishe, nasikia alikuwa anampiga mamake naye kamsukuma pale, mama mtu mwisho anasemaje? Mpaka mimi nikaamua kama vipi nivue nguo naingia naye ndani, akajifungia. Fimbo zikiisha anatoa, anafungua mlango, anamwambia usiboi, usiboi analeta. Wewe na usilete, usiboi analeta. Piga analeta. Piga. Yaani yule mtoto akapigwa kama mbwa. Yule mtoto alikuwa mnene, mimi na wasiwasi mtoto alikuwa hanawi vizuri tu yule.
Na ndio ujinga wanaofanya. Kwa sababu gani? Hata mimi mwenyewe jana nilikuwa niko pale, wale waandishi walivyokuwa wanafukuzwa na baadhi ya ndugu zangu wengine, maana sisi ndugu tumewasindikiza ndugu zetu. Tukasema hivi, waandishi wako kwenye kazi yao, huwezi kuwazuia waandishi wafate tukio kama hili. Kama tunakaa kwenye ma TV tunaona wenzetu matukio yao, watoto wameua watoto, wamefanya hiki, na sisi ndio lishatokea. Kwa nini waandishi wasichukue hii habari? Na mbaya zaidi, ukisikiliza kwa undani unaona kabisa baba kama lilimpata pepo. Mara ya kwanza kakatazwa, huku kapiga mtoto karegea, na mama mzazi anahadisia kinaga ubaga. Sasa huyu Shabani ndo amekuja kumkata makali yule mama asiwe anaeleza. Lengo lao wanataka wamtoe, wafanye vyovyote wanavyoweza wamtoe yule baba.
Maneno hayo kama ambavyo umesikia hapo. Kwa hiyo
Baba yuko wapi ambaye amefanya hili tukio la kikatili hivi?
yuko ndani. Yuko ndani kwa sababu alishakamatwa. Serikali tunaiachia, wao ndo wanajua kila kitu, na jambo likishafika mikononi mwa sheria ina maana sisi raia hatuna uwezo tena wa kuweza kuhukumu. Kwa hiyo acha tuone serikali itafanya kitu gani. Lakini kwa sasa hivi mtoto atakayeenda pale inakuwa hawawezi kutoa ushirikiano tena. Ya, kwa hiyo imekuwa na hiyo wenyewe wanasema kwamba familia zao zinaumia kwa sababu watu wako mikoani wana kidonda na nini. Lakini mbali na hapo kulikuwa na mtafaruku katika kuzika huyu mtoto kwa sababu mama yake alikuwa ni Mkristo na baba alikuwa ni Muislamu, lakini katika kuoana yule mama alibadili dini na alislimu na kuwa Muislamu. Kwa hiyo baada ya kupata hizi taarifa upande wa umamani wakasema tunataka huyu mtoto azikwe upande wetu, na huku babana anasema haiwezekani, huyu kwa sababu ni Muislamu inabidi azikwe huko. Kwa hiyo kukaa na mtafaruku pale mpaka polisi wakasema a, kama ni hivi basi itabidi tu nyinyi wenyewe mkubaliane, kama mtaenda mahakamani, mtakapokuwa tayari tutarudisha mwili mochwari, alafu ndio mtaenda kumfuata. Kwa hiyo nafikiri baada ya pale walikubaliana, maiti ikaenda ikazikwa huko.
Kwa hawajasema ni nani ambao walichukua wakazika.
Hawajasema ni nani, kwa sababu pia huyu dada alikuwa anazungumza mengine, alikuwa anasema haya mengine si unajua tena kidogo ni mazito. Hata kifo cha mama yake na huyo mtoto kilikuwa pia kina utatanishi, ambapo anasema alifariki ghafla, lakini pia katika chumba ambacho alikuwa amefia humo ndani, sio chini ya uvungu wa kitanda, kulikuwa na mayai yameandikwa andikwa, kulikuwa na vyungu, yani kuna vitu vingi, yani story ni nyingi. Unajua jambo linapotokea stories zinakuwa nyingi sana ambazo zinazungumzwa. Kwa hiyo kwa kifupi ni hayo, tutoe pole kwa wakazi wa hilo eneo, lakini pia kwa wote ambao hichi kitu kimewagusa.
Pole sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.